Kodi ni kitendo cha uzalendo. Lipa kodi yako, changia maendeleo, ni kwa ajili yako. Lijenge taifa lako, mimi nawe tuone fahari kulipa kodi kwa hiari. Tulijenge taifa kwa pamoja, tusonge mbele, tusirudi nyuma. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa, tusaidiane. Tanzania yetu tunaijenga wenyewe. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa, tusaidiane. Tanzania yetu tunaijenga wenyewe. Lipa kodi yako mzalendo Mtanzania. TRA.
Mimi nimekuja juzi tumesomewa bajeti kuu ya serikali. Na mimi bahati nzuri ni mjumbe wa kamati ya bajeti ya Bunge. Hivi leo tutaanza mchakato wa kupitia mapendekezo ya serikali na kupitia maoni mbalimbali. Lakini hii niliyokuja kuambatana na wenzangu ni programu au ni kampeni ya kawaida ambayo inafanyika karibu kila mkoa hatua kwa hatua ya kuhamasisha wafanyabiashara matumizi ya EFD mashine, na hususan katika swala zima la kutoa risiti na kuwataka Watanzania wenzetu wanapofanya manunuzi kudai risiti. Kwa hiyo hiyo ndo kampeni ambayo tunaendelea nayo na kuelimisha taratibu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kodi. Kama ambavyo wenyewe mnajua, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameingia tu madarakani akaielekeza TRA kwamba ifanye engagement na wafanyabiashara kupitia uelimishaji, kupitia majadiliano. Kwa wote hawa wafanyabiashara, sekta binafsi na TRA wanajenga nyumba moja, hawapasi kugombea fito. Kwa hiyo hiyo jambo ndio linaloendelea kufanyika sasa. Wameingia mkoa wa Iringa, wana siku kama 4-5 leo, tangu jana wapo katika manispaa hii wanaendelea kutoa elimu, na mimi leo nimeungana nao kutoa hiyo elimu. Kwa hiyo la msingi katika hili la EFD mashine, naomba mimi kama mbunge mwakilishi wenu nishukuru serikali. Kwenye bajeti ya juzi imeondoa ushuru wa forodha uliokuwa unachajiwa 10% kwenye hizi mashine na sasa itachaji 0%. Tafsiri yake
Ndio, tunapongeza sana.
Tafsiri yake ni kwamba sasa mnakwenda kupata hii EFD mashine kwa bei ya chini.
Sawa kabisa.
Iringa oye!
Oye.
Kuna watu wanatempa na hizi FD mashine, wana visingizio mara kwa mara haifanyi kazi, lakini wapo wanaouza risiti bila kuuza bidhaa, wanazungumza tu. Serikali imeondoa VAT kwa viwanda vinavyozalisha mafuta haya ndani ya nchi, mafuta ya kura. Lakini kana kwamba haitoshi, imeondoa ushuru wa forodha zaidi ya ile asilimia 25 kwa mafuta yale yaliyo kwa crude oil palm yanayokuwa yanaingia ndani ya nchi. Yote haya ni kuwarahisishia Watanzania, lakini mwisho wa siku kuwarahisishia wafanyabiashara kwamba hizi bidhaa bei hiyo imeshuka na Watanzania waweze kumudu kununua. Kwa hiyo hatua zingine zinaendelea kwenye michakato, nilisema labda nizisemee hizo chache mbele yenu, lakini kubwa zaidi kuendelea kusisitiza matumizi hayo ya EFD, lakini tunaelekea kwenye kulipa mkupuo wa pili wa kodi wa Juni hii. Kwa hiyo niwakumbushe, mara nyingi wafanyabiashara mnakimbizana inapofika tarehe 30. Mkenda pale mnaambiwa mtandao uko chini, kwa sababu kila mmoja anataka ashughulikiwe. Naomba nitoe rai kwamba kwa mapema hii basi muende mkalipe ile second installment ili shughuli ziendelee.
Balozi wa kodi, karibu sana Iringa. Tumefurahi, tumeona ni jinsi gani serikali ya Mama Samia inapenda kutengeneza mahusiano na watu kwa karibu. Ni muda mrefu tukiangalia huko tulikotoka kukutana na viongozi kwa namna hii na kwa haraka huu, na hata jana niliona kwamba ni jinsi gani Mheshimiwa Rais anakimbizana na sekta binafsi na wafanyabiashara husika.
Kwa muda, kwa kitu ambacho hakijatokea, amekutana na wafanyabiashara karibu mara tatu kwa mwaka. Sasa ni kitu ambacho kwa kweli tulikuwa tumezoea ni mara mbili kwa mwaka au mara moja. Sasa ni namna gani ambavyo anajali hii sekta, na tunaona jinsi anavyozungumza kuhusiana na sekta binafsi za biashara. Sisi wenyewe kama wadau tunawiwa kusema kwamba kwa kweli tuna kila lazima ya kumsapoti. Na ninaomba ukifika utufikishie salamu kwamba tunatambua jitihada zake na sisi tuko pamoja na yeye. Tutatumia kila namna kuhakikisha kile ambacho kinastahili kwenda serikalini kiende, na kile kinachobaki kwa mfanyabiashara ili aweze kustawi na kesho awepo kibaki na mfanyabiashara.
Kuna juhudi gani za makusudi za kujaribu kukutana na wadau wa kodi, kwa sababu mdau wa kodi ni pamoja na muuzaji na mnunuaji. Sasa kuna changamoto, unaweza ukamuuzia mteja kitu labda cha 70,000 kulingana na alivyo yeye, labda kaagizwa na mtu au anaweza akawa ni sehemu ya taasisi, anakwambia bwana, naomba uniandikie 100,000. Lengo akapate kile cha juu labda 30,000. Umeona? Sasa ile imekuwa changamoto kidogo, tunatumia nguvu kubwa sana kuwaelekeza kwamba bwana, mimi hii risiti ni ya mashine, ninavyoandika hela nyingi ndivyo ninavyotengeneza mazingira magumu kwangu ya kukadiriwa hela nyingi mwisho wa msimu. Kwa yani anaweza akaondoka kinyonge, badala ya kudai risiti anakubembeleza, yani anaomba. Sasa ile pale kidogo inakuwa ni shida. Kama wadau wa maendeleo kidogo mngeandaa mazingira hata kutoa elimu kwa wananchi pia.
Mimi nashukuru kwa ugeni kwamba mmekuja kupata michango yetu ili kuisaidia serikali, lakini mimi nitaongelea kwenye upande wa EFD. EFD kwa mujibu wa sheria za kodi ni mali ya serikali au ni mali ya TRA. Lakini ile EFD ukiangalia ina changamoto nyingi sana. Kuna swala la service. Ile service, muda unapofika wa kufanyia service, mfanya biashara anatakiwa alipe kwa wakala ili ile mashine ifanyiwe service. Sasa hizo gharama zinamuongezea mfanya biashara ambazo sio rasmi. Sasa tulitaka kujua upande wa serikali kuhusu hii service ya EFD mashine, nani anatakiwa alipe? Alafu kitu kingine, ulikuja huu utaratibu wa kuweka barcode kwenye hii mashine, kwa sababu hizi mashine tuliuziwa na mawakala ambao wako chini ya TRA. Lakini swala la kuweka barcode tunaambiwa mfanyabiashara alipe kuweka ile barcode. Nalo nataka kujua ni nani mwenye wajibu wa kuzirudisha zile gharama ambazo mimi nimelipa kwa ajili ya kuweka barcode kwenye mashine ya TRA.
EFD hii tunanunua mizigo kwa Dar es Salaam kwa sababu ya namba za mlipa kodi zile mnazoita TIN ni nyingi, zaidi ya namba 9. Hapo ukichanganya na zile alphabet zinaenda namba zaidi ya 12. Watu wengi kuwa nazo kichwani, watu wengi hata kuzitype limeshakuwa ni tatizo kubwa sana. Sasa unaponunua ile mizigo kwa uharaka wa biashara na nini, unapata ile karatasi ya mzigo ulionunulia ikiwa haina tini ya wewe mnunuaji. Unapokuja na mizigo yako hapa Iringa, unaanza kuiuza ili sheria ifanye kazi ya kwamba ulipe kodi baada ya kwenye faida. Ukipeleka TRA haina tini, inagomewa. Sasa hili limekuwa changamoto kubwa sana, licha ya kwamba tumeshaanza kuona hata serikali yenyewe imeguswa, manake ritani za mwezi Mei, no, mwezi Aprili zilisumbua, ritani za mwezi Mei zimesumbua, na nafikiri hata za Machi zilisumbua, kwamba wamerefusha zisiishie tarehe 20 ziende mpaka tarehe 31. Sasa hili tulikuwa tunaomba sana serikali iliangalie, aidha iweze kuweka, sijui kama ni mnaita miundombinu au akili mpya, kwamba ziwe na alfabeti chache. Kama zitakuwa na namba 3 au 4 au 5, huenda mtu akazimudu kuwa nazo kichwani na akamtajia yule mtoa huduma, na yule mtoa huduma akaziweza kuziingiza pale na baadaye zikaja zikasaidia. Lakini kwa utitili ule wa namba kwa kweli ni shida.
La mtu anakuja dukani anataka kumwandikia bei ya juu, yeye ametoa labda shilingi 2000, anataka ile risiti muandikie shilingi 20,000 au shilingi 50,000. Ule ni wizi kama wizi mwingine tu.
Sasa naomba wafanyabiashara msiingie kwenye mtego huo, kwa sababu utakuwa na umeshiriki wizi. Unajua hata mtu akikwambia kwamba ni jambo baya, wewe ukashiriki na wewe umeshiriki, hesabu zako zitasoma milioni 50, wakati wewe kila kitu umemuuza kwa shilingi milioni 2. Sasa milioni 50 hautakataa mahali popote kwamba sio wewe uliuza bidhaa hizo kwa milioni 50. Na ndipo pale unapotafuta matatizo pia na haya madeni ambayo yanajitokeza kama alivyokuwa anafafanua balozi wetu wa kodi. Lakini niseme tu kwa maana hiyo sasa tujitahidi, hakikisha mauzo yako yanaendana na kiasi alichokupa. Kama ni milioni 2, mpe risiti ya milioni 2. Yaani hiyo haina tofauti na kwamba amekupa milioni 2 wewe ukamwandikia milioni 1. Pale ni wizi pia, ni uhujumu uchumi. Yule anayedai risiti ya milioni za zaidi kuliko alichotoa ni mhujumu uchumi. Kwa hiyo hatutaendana na bajeti hii ya kwamba tukupunguze matumizi, kwa sababu ataenda kuclaim kule mauzo makubwa, manunuzi makubwa ambayo hakufanya. Kwa hiyo amehujumu uchumi na wewe umeshika hujumu uchumi. Kwa hiyo niwasisitize sana eneo hilo litaleta matatizo na madhara makubwa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.